Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Shakibu mme wa Zari the Boss Lady na mzazi mwenza aliyekuwa mke wake kabla ya Zari the Boss Lady. Emi alikuwa ni mzazi mwenza na Shakibu na walifunga ndoa kabisa kihalali na walibahatika kupata mtoto mmoja. Sasa baada ya mambo haya kuendelea, Clemi ambaye ni mzazi mwenza wa Shakibu mume wa Zari the Boss Lady amekuja na kumchamba aliyekuwa mume wake Shakibu kwa tabia hizi ambazo anazifanya kwa mwanae. Sasa baada ya tabia hizo kuendelea, mwanamke huyu ambaye ni Clemi ambaye ni mzazi mwenza na Shakibu amekuja na kuamua kumchamba aliyekuwa mume wake. Kama unakumbuka, Shakibu ana mwanamke alizaa naye na walifunga ndoa kabisa, mpaka vyeti vya ndoa mwanamke huyo alionyesha na sisi tuliweza kuwasogezea. Ila kwa mujibu wa Shakibu anasema alishampa talaka na sio mke wake tena, ndo maana akamuoa Zari. Ila ndo hatoi matumizi, hamhudumii kabisa mtoto wake, yuko bize na kina Tiffah kule. Sasa bidada anamchamba, anasema kila atakapokutana na mtoto wake atakuwa anamtukana Shakibu. Kila atakapokutana na mtoto wake atakuwa anamtukana Shakibu. Itakuwa kuna watu wamemtukana mtoto huyo huko Uganda wakimuona Shakibu akiendelea kuenjoy na kina Tiffah huku mtoto wake akiwa amemtelekeza. Ndio maana anasema mtoto wake hana hatia na hakuchagua hayo maisha yeye mwenyewe. Hawezi kuvumilia baba asiyejua majukumu yake. Mke wa Shakibu huyo anasema hawezi kuvumilia baba asiyejua majukumu yake. Shakibu amekuwa akiwalea vizuri sana, amekuwa akiishi vizuri sana na watoto wa Diamond Platnumz ambao ni watoto wa mke wake wa sasa ambaye ni Zari the Boss Lady. Amekuwa akiishi nao vizuri sana, lakini kumbe yeye mtoto wake hamhudumii kwa chochote, hamtambui kwa lolote. Sasa baadhi nadhani ya majirani ambao wanaishi karibu na mtoto huyo wamekuwa akimsema mtoto, wamekuwa akimtukana. Sasa mwanamke huyo ameona kumbe ni hivi, wakimwona Shakibu anaendelea kuenjoy na familia hiyo, familia yake mpya hiyo, lakini mtoto wake amemsahau. Anaona kama vile mbona mtoto hakuchagua maisha haya, ila baba yake ndo anamfanya mtoto huyu aonekane ni mbovu, aonekane ni mjinga, nionekane nimezaa na mwanamke kama na mwanaume kama mwehu fulani hivi ambaye hajui thamani ya mtoto. Kwa hiyo mwanamke huyu anadai ya kwamba hawezi kuvumilia baba asiyejua majukumu yake. Hawezi kuvumilia baba asiyejua majukumu yake kwa sababu mtoto amekuwa akitukanwa sana na baadhi ya majirani, nafikiria kwa mjibu wa kile alichokiandika mwanamke huyo kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Sasa aliposti picha kabisa ya Shakibu na akaandika ujumbe huo kwamba hawezi kuvumilia baba asiyejua majukumu yake kwa sababu mtoto anakuwa anatukanwa na baadhi ya majirani baada tu ya kuonekana Shakibu akipenda sana familia ya Zari the Boss Lady kuliko mwanae kipenzi, jambo ambalo linamkera sana aliyekuwa mke wake. Sasa baada ya kuposti video hiyo, sorry, baada ya kuposti picha hiyo ya Shakibu na kumrushia kijembe hicho kwamba ni baba asiyejua majukumu yake, ni kama vile Shakibu amejisahau kwamba ile ni damu yake. Unajua huku kwa Zari the Boss Lady hajabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo watoto aliowakuta ni watoto wa Ivani na watoto wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ana watoto wawili, Ivani ana watoto watatu. Kwa hiyo yeye ni baba wa kambo wa watoto watatu. Lakini yeye mwanae kabisa damu yake iko kwa mwanamke huyo ambaye Shakibu alidai ya kwamba alimpa talaka, ndio maana akaamua kumuoa Zari the Boss Lady. Yeye ana mtoto mmoja na yeye na mtoto huyo ni wa kiume. Shakibu bwana anachokifanya Ni kama ambavyo wanawake wengi wameendelea kulalamika sana. Wanaume wengi wamekuwa na tabia hizo, kuwatelekeza watoto wao, kuzitelekeza damu zao. Sijui ni kwa nini, sijui kimetupata nini sisi wanaume tunaamua kutelekeza damu zetu. Pia akatia maoni yake akisema kwamba anamuonea bure, hiyo hela ya kutoa matumizi anaipata wapi wakati analelewa kama kina Tiffah na yeye? Unaambiwa hiyo pesa ya kutoa matumizi Shakibu anaitoa wapi wakati na yeye analelewa kama kina Tiffah? Malio mwingine huyo hapo Shakibu, unaacha kulea mwanao unapambana na mijimama inayoweza kuzaa, mijimama inayoweza kuzaa jamani, anaacha kulea mwanaye kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wakina nani sasa, mbona dada na huyo mtoto wala hawajulikani mpaka waseme wanatukanwa jamani. Sasa wanatukanwa na majirani zao huko, kina nani ambao wanamtukana mtoto huyu wa Shakibu? Maana inavyoonekana hatambuliki kabisa. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.